هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Penda kuungana na familia ya marehemu Masoud Mohamed ambaye alikuwa ni ofisa wa polisi katika hii safari ya umauti ambaye imemfika mbele yake. Na kwa hakika sote tunakiri kwamba yaliyoandikwa katika vitabu vitakatifu katika Torati, kul nafsi zakatul mauti, kwake yeye yamemfikia. Tunaomba Mwenyezi Mungu amlizie, Mwenyezi Mungu amuondoshee yale ambayo amemkosea, kwa sababu sisi binadamu ni viumbe dhaifu na kwake ni wakosefu. Sambamba na hayo, pia katika misingi ya kiutumishi, kwa mfano sisi kama taasisi ambayo mimi ni mkurugenzi, kuna vitu vingi sana tumejifunza kupitia marehemu Masoud Mohamed. Kitu cha kwanza tumejifunza swala la uadilifu. Kitu cha pili tumejifunza juu ya kumcha Mwenyezi Mungu katika kazi mbalimbali unapokuwepo. Kwa mfano tumeona yeye alikuwa ni mtu ambaye anapendelea sana kufanya ibada, kusoma maandiko matakatifu kwa mujibu wa imani yake, tunasema Qur'an tukufu, na ni kitu ambacho pia vile vile alikuwa ni ofisa mwema, anafanya kazi zake kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaomboleza kwamba kifo chake pia kimetugusa, na hakika tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Lakini pia vile vile haya ni mawaidha. Tunasema mauti mauidha katika lugha ya Kiarabu, tunasema kwamba kifo ni mawaidha, kifo ni usia, kifo ni ukumbusho. Kwamba hiki sisi imetukumbusha kwamba sote tunapita, sote tutakwenda kwa aliyetuumba. Kwa hiyo kwamba dhamana zetu tulizonazo zisitupe kiburi kujiona kwamba miungu watu. Dhamana zetu tulizonazo zisitupe jeuri ya kunyanyasa watu wengine, bali dhamana zetu tulizonazo tunatakiwa tuzitumie katika uadilifu, ili pale safari ya umauti inapotufikia, moja, tuweze kuacha kumbukumbu njema; mbili, tuache historia yenye kusifika katika ulimwengu, historia yenye kuendelea kukumbukwa katika utumishi. Ndicho alichokifanya mwenzetu Masoud Mohamed. Maana hiyo kwamba sisi kama wadau tunapenda pia kulipa pole jeshi la polisi, kwamba tusema tunawapa pole sana kwa kuondokewa na ofisa wao, kwa sababu tunajua kwamba gharama ambazo zinatumika kuwapa mafunzo maofisa mpaka wanafikia cheo kama alichofikia ndugu Masoud Mohamed, maana kwamba jeshi limejituma vyema, jeshi lilimwandaa katika misingi ya uadilifu, jeshi lilimwandaa katika misingi ya nidhamu, jeshi lilimwandaa katika misingi mema ya ulinzi wa taifa. Kwa tumeondokewa na mlinzi wa amani, na Mwenyezi Mungu kwa kazi anayofanya alikuwa akifanya duniani ya kuendelea kulinda taifa, kuwalinda binadamu na viumbe vyote ikiwemo wanyama, kwa sababu yeye alikuwa akifanya mambo ya law enforcement. Maana yake kwamba kazi aliyoifanya pia ilikuwa ni kazi ya ibada. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atampa mwongozo mwema. Kwa sote tunatakiwa tujifunze kwamba Mwenyezi Mungu yupo na tuendelee kumtanguliza kila mahali. Kwa niwaombe tu viongozi wa dini na Waislamu mbalimbali na wadau mbalimbali, kwa sababu tunasema dini zote hizi zipo kwa sababu sote tupo kwa sababu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na baadaye tuweze kufika mbele yake hali ya kwamba ametulizia. Kwa maana yake ni kwamba sote tuungane kumuombea dua, tumuombee Mwenyezi Mungu amsamehe, Ili kwamba aweze kumalizia. Na tuendelee kuwaombea ndugu na jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu walicho nacho.